Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 4 la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agata Bikira na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 4 hadi aya 13. Wazo letu la leo linatoka Injili ya Marko sura ya 6 aya 30 hadi aya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari ya mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzika kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakamtangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kumtambua Yesu ni mwenye huruma. Mpenzi msikilizaji, kwa sababu ya mafundisho ya Mafarisayo na viongozi wengine wa dini yaliyokuwa yamejaa maneno matupu bila mifano ya kimaisha, watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu aliyaishi yale aliyoyafundisha. Kumbe watu wengi walikuwa na kiu ya kumtafuta Mungu kama ilivyo siku hizi. Yanapoibuka makanisa mengi, na mengine yamekuwa yakitapeli, na mengine yamekuwa yakimwabudu Mungu wa uongo, yaani Mungu asiye wa kweli. Kila mwenye mfano wa mchungaji mwema ili kuwakusanya kondoo wanaonekana kutokuwa na mchungaji, ili waweze kuwa kundi moja chini ya mchungaji mkuu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunavyosikia na tulivyosikia katika Injili, Yesu baada ya kuwatuma wanafunzi wake wanarudi sasa kurudisha habari ya kile walichoenda kukifanya. Sasa Yesu anawatoa pembeni ili waweze kwenda kukaa pamoja, aweze kuwasikiliza na waweze kumpa mjumuisho wa yale yote walienda kuyafanya. Sasa Yesu wakiwa huko wanaona mkutano mkubwa ukiwasubiria. Badala ya Yesu kuendelea kwenda kupumzika, anaona ni bora awahudumie kwanza hawa watu ambao wameonekana kama ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hivyo Yesu anaonyesha huruma kubwa sana. Anaanza kuwafundisha mambo mengi hawa makutano ambao kiuhalisia tu walionekana wamechoka, walionekana wana kiu, walionekana na njaa ya kutaka kumsikiliza Yesu. Kumbe mimi na wewe tumtafute na kumkimbilia Yesu. Tumtafute madamu Yesu yupo. Ni sisi tu kumuita Yesu, yuko tayari kuja kwetu na kutusikiliza na kutufundisha. Shida yetu ni moja, hatumtafuti Yesu, hatuhangaiki kumtafuta Yesu, hatumkimbilii Yesu. Watu kwenye somo letu la Injili wanatoka vijiji vya mbali, wanahangaika, wanakimbia huku na huku kumwoa Yesu upande wa pili kwa miguu, ili waweze kumsikiliza, waweze kufundishwa na waweze kulishwa. Sasa hao watu wanamkimbilia Yesu. Watufundishe mimi na wewe mpenzi msikilizaji, Tujenge mazoea ya kumkimbilia Yesu, tujenge mazoea ya kumtafuta Yesu maadamu yupo. Ni sisi tukumwita, atakuwa tayari kuja kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.